Bwana, utambulisho wa Jonathan Sowah kuchezea Simba, Simba wakimtambulisha rasmi kama ni mchezaji wao akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, umeleta kizungumkuti. Watu wamechanganyikiwa, watu wamepagawa. Ni wale wale ambao watu walikuwa wanamtaka Sowah kuwa mchezaji wao, lakini mara baada ya utambulisho ninaona upande wa Yanga wamepanic. Upande wa Yanga mara baada ya Jonathan Sowah kutambulishwa, Yanga wamepanic, licha ya kwamba wao wenyewe ndio ambao waliachana na Sowah kwa kigezo tu. Simba wamelamba dume kumchukua Jonathan Sowah. Yanga wamelamba karata ambayo ina mashaka ndani yake kwa maana ya Andy Boyeli. Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu mambo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Na mengi sana ya kuweza kuzungumza hapa kwa sababu yapo mengi sana ambayo yanajiri kutoka katika viwanja mbalimbali, maeneo tofauti tofauti, yale ambayo ni ya kimichezo. Nikukaribisha sana, tuna mengi ya kuweza kuzungumza, lakini kumbuka hiki ni kipindi cha usajili na hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kufahamu mengi ambayo yanaendelea, lakini uchambuzi pia unahusika sana kutoka hapa. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Simba ameshatangaza baadhi ya wachezaji, Yanga ameshatangaza, lakini Yanga walianza mapema zaidi ya Simba. Wameenda, lakini Simba wakaanza kutangaza mmoja baada ya mwingine. Mpaka sasa Simba wametangaza wachezaji ambao wamestua kwa kiwango kikubwa na wamekuwa ni gumzo kweli kweli. Hata Yanga pia waliowatangaza ni wachezaji ambao wamestua, lakini ukija kwa upande wa Simba waliowatangaza ni wachezaji ambao wanastua kweli kweli. Morris Abraham, moja kati ya wachezaji wa timu ya taifa Tanzania ambaye alikuwa anacheza huko nje kwa maana Serbia, amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Cha kushangaza ni kwamba hakukuwa na mshtuko mkubwa wa watu. Huenda ni mazingira ambayo watu wameshajizoelea ya kushobokea au ya kuona wachezaji kutoka mataifa mengine ni bora kuliko wachezaji wetu wa ndani. Lakini Morris, hakuna mtu asiyefahamu uwezo wake, dribbling yake, uwezo wake wa kucheza mpira. Hata pale ambapo alikuwa anafanya mazoezi na Simba, watu kasema Simba hawezi kuacha na mchezaji wa aina hii, daraja la mchezaji wa aina hii. Ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa sana na amecheza timu ya taifa. Tumeona kiwango chake na uwezo wake ambao anacheza. Kwa hiyo ushamba wetu kama Watanzania umeendelea kuwa vile vile kwa kuwashobokea wachezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, tofauti na wachezaji ambao tuko nao nchini ambao wanaonyesha uwezo wao mkubwa sana ambao ni wazawa. Kwa hiyo imeendelea kwa hivyo. Utambulisho mwingine wa Simba ambao ni gumzo zaidi ulikuwa ni mchezaji ambaye amechezea Singida Black Stars, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na tishio kubwa sana. Anapokuwa uwanjani basi tishio linakuwa ni kubwa sana. Hapa namzungumzia Jonathan Sowah ambaye ni mchezaji kwa sasa wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kabla ya hapo alikuwa anaitumikia Singida Black Stars, na tetesi zilikuwa ni nyingi sana kwamba huenda angejiunga na wananchi Yanga. Huyu ni mchezaji ambaye kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, Yanga wakati kishiriki mashindano ya CAF Confederation Cup, maana ya shirikisho, Yanga alikuwa na kundi moja na Medeama. Kipindi hicho Al Ahly pia wako kwenye kundi moja pamoja na CR Belouizdad. Yanga walikuwa pamoja na kundi hilo na timu ya Medeama kutoka nchini Ghana. Na utakuwa unakumbuka kutoka kwenye kikosi cha Medeama kuna mwamba mmoja alikuwa ni hatari kinoma noma, alikuwa ni hatari kweli kweli, Jonathan Sowah ambaye alifunga Yanga. Yanga akicheza Ghana, licha kwamba Medeama kaja hapa akapoteza, lakini magoli yote mawili yalifungwa na Jonathan Sowah, Yanga kawapasua wakiwa Ghana. Ndipo harakati za Yanga zikahitajika za kuanza kumtaka Jonathan Sowah. Imeenda imerudi, Mayele anaondoka, baadaye ikaonekana mbadala bora kabisa Atakuwa ni Jonathan Sowah kutokana na jinsi ambavyo pia anacheza ni kama vile ambavyo Mayele alikuwa anacheza, na ubora wake wa kuchezea mguu wa kushoto pia alionekana kuwashawishi sana Yanga. Huku na kule akapata dili kubwa zaidi ambayo ilimsababisha asiweze kuja kucheza hapa Tanzania. Lakini imeenda imerudi, akaja kutua kunako Singida Black Stars. Jonathan Sowah akatua Singida Black Stars, mambo akawa yanaendelea sasa hapo kama mchezaji wa Singida Black Stars. Lakini kipindi hicho mpaka wanakuja anakuja kufanya interview, kila mmoja alijua kwamba alikuwa anahitajika kucheza ndani ya klabu ya Yanga. Bahati nzuri kupitia Clown Media, Pablo Almas, mmoja kati ya watangazaji ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana, akapata nafasi ya kuzungumza na Jonathan Sowah, na Sowah akamtaja kabisa Engineer Hersi Said kama ni kama baba yake hivi. Kwa hiyo matarajio mengi yalikuwa ni Jonathan Sowah kwenda kujiunga na Yanga kwa sababu kwa uwezo wake aliyouonyesha ilikuwa ni ushawishi wa Engineer Hersi Said kwenda kuongea na Singida Black Stars ili Jonathan Sowah akajiunge na Young Africans. Yeye mwenyewe alishawahi kusema kipindi hicho cha nyuma wakati Abraham Somba, kijana ambaye pia ni mchapakazi vile vile, alishawahi kufanya interview wakati Yanga wanacheza na Medeama na Medeama wakafungwa kwenye dimba la Mkapa, akapata nafasi ya kuzungumza na Sowah. Sowah alizungumza kwamba anatamani kuchezea Yanga, ni swala la muda tu, utakuja kufika kuchezea Yanga. Lakini yakaenda mengi sana mpaka kuna kipindi Yanga alikuwa anacheza na Singida Black Stars, mchezo ambao ulileta gumzo kubwa sana. Wachezaji Jonathan Sowah hakushiriki kwenye ule mchezo, ikaonekana kulikuwa na kama na hujuma fulani hivi ambayo ilifanyika ili wale wachezaji hatari wasicheze, Yanga apate matokeo kirahisi. Kwa hiyo wakakaa pembeni, lakini ikaonekana Jonathan Sowah akiwa na Engineer Hersi Said wamesimama na piga story. Kile kitu kiliwafanya watu wakaona kabisa dili la Jonathan Sowah la kutua Yanga linaweza likawa kubwa zaidi, kwa sababu tayari mazungumzo yameshaanza kuwa yamekaa moto moto. Kwa hiyo mazingira kama hivyo, lakini bado kaja kuwa na tetesi ambazo zikaonekana kama Sowah tayari ameshasaini Yanga, lakini kumbe tetesi zilikuwa ni tetesi ambazo hazikuwa zimekamilika. Mwisho wa siku Sowah Yanga wakalibounce le dili, Sowah akawa bado yuko dilema kama ataenda Yanga au atabakia Singida Black Stars. Dakika ambazo zilikuwa zimeshaenda Yanga wakafanya maamuzi, wakamsajili mchezaji mwingine ambaye alikuwa anacheza pale Afrika Kusini. Mwisho wa siku Sowah naye akasikia taarifa kwamba katika nafasi yake amesajiliwa mchezaji mwingine Andy Poyel. Mwisho wa siku itabidi kuwe na vitu kama hivyo vinaendelea. Sasa Simba mara baada ya kuonekana Yanga hawana nia tena ya kumsajili Jonathan Sowah, Simba wakachukua maamuzi magumu sana ya kwenda kumchukua mchezaji. Ingawaje kulikuwa na mashaka ya kwamba mchezaji Jonathan Sowah bwana huyu anaonekana ana vimelea vya kuipenda penda Yanga na vitu kama hivyo. Sasa hata mimi pia nishawahi kuzungumza kwenye interview, kwenye uchambuzi nikasema kwamba mchezaji anapokuwa katika timu hawezi kuibeba timu nyingine hata siku moja. Nikawakumbusha kuhusiana na Tambwe ambaye yeye Tambwe alitoka Simba kaenda Yanga kaenda kuiadhibu sana Simba. Kwa vyote hivyo vinaweza katokea. Mwisho wa siku sasa ni mazingira ambayo yanaenda kumpeleka Sowah kuingia ndani ya klabu ya Simba. Bwana, utambulisho wa Jonathan Sowah kuichezea Simba, Simba wakimtambulisha rasmi kama ni mchezaji wao akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, umeleta kizungumkuti, watu wamechanganyikiwa, watu wamepagawa. Ni wale wale ambao watu walikuwa wanamtaka Sowah kuwa mchezaji wao, lakini mara baada ya utambulisho ninaona upande wa Yanga wamepanic. Upande wa Yanga mara baada ya Jonathan Sowah kutambulishwa, Yanga wamepanic, licha ya kwamba wao wenyewe ndio ambao waliachana na Sowah kwa kigezo tu kwamba ana nidhamu, sijui Sowah nidhamu, yani vyote ulikuwa unazunguka ni nidhamu, nidhamu, nidhamu. Lakini mimi nishakuambia Yanga mnamwacha Sowah, mnaenda kumchukua Andy Poel kutoka Afrika Kusini ambaye ni Mzambia. Sawa, mnaenda kumchukua, ni mchezaji ambaye alionyesha ubora katika ligi ya Zambia, akaenda Afrika Kusini, ndio, lakini Mnamwachaje mchezaji ambaye ameonyesha makali kwenye ligi, magoli 13 michezo 13, mnakasema kwa sababu ya ujeuri. Mnataka ujeuri wafanyie kitu gani zaidi ya mafanikio ambayo anaweza kuwapa Jonathan Sowah? Lakini mwisho wa siku sikio halikusikia dawa. Simba wakasikia kwamba kuna dawa, wakaendelea kumsaini Jonathan Sowah. Sasa mimi nipo hapa kuzungumza ubora wa Jonathan Sowah. Inawezekana ufahamu vizuri kuhusiana na Jonathan Sowah. Ni mchezaji ambaye ataenda kuisaidia Simba pakubwa sana. Licha ya kwamba sio mchezaji ambaye ni mkabaji sana kurudi nyuma, lakini kwenye eneo la ushambuliaji ana link vizuri na timu ambayo inaweza kumchezesha. Kwa hiyo Jonathan Sowah kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi ni sehemu ambapo inaenda kuipa Simba makali. Siamini kama kuna siku za hivi karibuni, ukiachana na kipindi ambacho aliondoka Meddie Kagere na John Bocco, kama Simba ishawahi kupata wachezaji ambao ni hatari katika eneo la ushambuliaji kama ambavyo Jonathan Sowah Simba wanaenda kumpata. Kwa hiyo makali Simba wanaenda kuiongeza katika timu yao mara baada ya kumpata Chuma Jonathan Sowah. Ahmed Ally anamuita Simba mweusi. Sijawahi kumuona Simba mweusi, lakini Jonathan Sowah ni mnyama. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wajiandae kisaikolojia, kwa sababu kama walimuhitaji kwamba wamsajili alafu wakamwacha hewani, tayari kuna chuki kwa Jonathan Sowah dhidi ya Yanga kwa sababu walionekana kama wamemdharau. Kwa hiyo wasichukulie poa, akikutana na Yanga inawezekana akacheza zaidi ya anavyocheza na timu zingine. Ni kwa sababu mpira wa miguu unahitaji heshima. Kama walishindwa kumheshimu wakaenda kumchukua mchezaji mwingine, basi kitakachoenda kukutana wataenda kukutana nacho basi ni kitu ambacho Yanga wataenda kuhadithia kutokana na mchezaji huyo. Licha ya kwamba watu wanazungumza kwamba sijui ni mpenzi wa Yanga, sijui yuko karibu na injinia. Kwenye mpira wa miguu ni mjinga mmoja tu ambaye anaweza akafanya vitu vya hovyo huku akijaribia karia yake. Kwa hiyo mimi binafsi Simba wamelamba dume kumchukua Jonathan Sowah. Yanga wamelamba karata ambayo ni jokeri. Hivi dume nao ni jokeri. Yanga wamelamba karata ambayo ina mashaka ndani yake, kwa maana ya Andy Boyeli. Andy Boyeli ni mchezaji wa kawaida sana kwa jinsi ambavyo anazungumzwa kucheza ndani ya Yanga, ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa Yanga wamemchukua mchezaji ambaye wanataka kuja kuprove akiwa ndani ya Yanga, lakini wamemwacha mchezaji ambaye alishaprove kwenye ligi ya Tanzania. Hicho ni kitu ambacho kinashangaza sana. Kama Yanga angemchukua Jonathan Sowah, bwana, ingekuwa ni hatari sana, lakini wamemwacha. Simba amemchukua. Simba pale mbele patakuwa pamoto sana. Nijaribu kuangalia upande wa kulia, yupo Kibu Dennis, kushoto yupo Mpanzu, nyuma yake yupo labda Abraham Morris, kijana wa kupenyeza ile mipira na dribbling zake. Sidhani kama kuna mtu hataomba maji. Nikizungumzia kuhusiana na chuki ya Jonathan Sowah dhidi ya Yanga, nataka nikukumbushe kuhusiana na Jocelyn Tambwe. Jocelyn Tambwe, mmoja kati ya wachezaji ambao walitoka Simba wakaenda Yanga. Utakumbuka kilichotokea dakika za mwisho, Simba wakamwacha akaondoka, wakati kule upande wa Simba alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Hawakutaka kwamba asajiliwe na timu nyingine, wanataka kumharibia tu maisha. Kilichotokea, Tambwe alivyoenda Yanga akawa mwiba mkali sana kwa Simba. Simba mpaka sasa hawakutaka tena mchezaji yoyote akitoka kwao aende Yanga, lakini ni vile tu haiwezekani. Lakini Tambwe aliwaadhibu sana Simba. Ni kwa sababu gani? Huenda Tambwe wakati uko Simba hajahamia Yanga alikuwa anapenda sana Simba kwa kile kitu ambacho kina Simba kumwamini na mazingira ambayo alikuwa nao Simba, vitu kama hivyo, lakini ikafikia Simba wakaja kumfanyia ukatili Jocelyn Tambwe. Mwisho wa siku Tambwe alivyohamia Yanga dakika za mwisho, alivyohamia tu Yanga dakika za mwisho kawa ni mwiba mkali. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alionekana kudharauliwa Akasema ngoja niwaonyeshe dharau ambazo mmenipa, sasa ngoja niwaonyeshe kazi yangu. Tambwe alijituma sana, alifanya kazi kubwa sana. Nani ambaye hakumheshimu Tambwe? Nani hakujua ukubwa wa Tambwe, jinsi ambavyo alitengeneza jina lake akiwepo ndani ya kikosi cha Yanga, lakini alitokea Simba. Kwa hiyo ukifananisha tukio la Tambwe utafananisha pia na tukio la Jonathan Sowah. Sowah sawa hajacheza Yanga, lakini 70% au 80% kama ikufika 90 ilikuwa nazungumzwa kwamba anaenda kucheza ndani ya klabu ya Yanga. Maneno yake, ukaribu wake na Yanga, Singida na namna ambavyo nazungumzwa ukaribu na Yanga, ilikuwa nazungumzwa kwamba Jonathan Sowah anaenda kucheza Yanga. Lakini mwisho wa siku dili limehamia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na Yanga unaonekana wenyewe kwanza wamepagawa mara baada ya kutangazwa kwa Jonathan Sowah. Ndio hapo unaanza kujiuliza, kwa nini hamkumsajili mchezaji huyo? Kwa nini hamkuona ana umuhimu? Ni sawa na wanasema kuna binti ambaye ulikuwa umeshamtaka, kakubali, yuko tayari kuwa na wewe, kuwa mke na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku karibu ndoa inataka kufungwa, umeenda kuoa mwanamke mwingine. Unafikiri atakupenda mwanamke? Huyo mwanamke hawezi kukupenda. Kwanza atajifikiria, mimi umenionaje umeenda kuoa sehemu nyingine? Mimi umenionaje mpaka ukabadilisha maamuzi? Sasa kitakachofuata, hata mkionana naye, kama hata alikuwa hana makalio, atayatingisha tu kukuambia bwana, na mimi kama uliona makalio sina, haya ndo makalio yangu. Kama alikuwa hana pozi ya kutembea, ataonyesha tu. Kama ni ubora ambao alikuwa aonyeshi hata kwako huko ataka kwenda, atataka tu hata wewe mwenyewe uumie kwamba da bwana nilimkosa mtu. Hicho ndicho ambacho kwa upande wa Yanga wataenda kukikosa kwa mchezaji Jonathan Sowah. Ni sawa Yanga amesajili vizuri, mfano Celestine Okue ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora sana, mchezaji ambaye anachezea guu la kushoto. Mara baada ya kutangazwa kwa Jonathan Sowah klabu ya Simba, wakaja kumtangaza Yanga baadaye, mara baada ya kupaniki sana wakaja kumtangaza Celestine Okue. Lakini Watanzania wanamfahamu Jonathan Sowah kama mmoja kati ya wachezaji ambao wameleta gumzo. Hata wana Simba wenyewe kama walikuwa wamekosa matumaini mara baada ya Jonathan Sowah kusajiliwa. Sasa naamini mashabiki wa Simba sasa hivi wana amani sana, amani kwamba wana uhakika wa magoli mengi yatafungwa, wana hakika kwamba mabeki wa timu pinzani watapata shida sana. Kwa hiyo yote katika yote, mimi naamini mambo yataenda kuwa ya moto sana. Yanga amepagawa kwa sababu pia hata kauli ambayo alishawahi kusema Jonathan Sowah na chombo cha habari cha huko Ghana, akasema kwamba mabeki wa timu za Tanzania ni nyanya. Sasa ukiwafikiria Jonathan Sowah amecheza na Dickson Job, amecheza na beki kutoka pale Unguja, kacheza na kina, yani timu zote kubwa, kacheza na Azam pia, kaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo huenda kuna kawa na kazi nzito sana ambayo Simba wataenda kuwapa shida sana Yanga, lakini kikubwa ni namna ambavyo usajili unavyoenda. Mimi naona Simba wamelamba dume tena kweli kweli, dume lile kweli kweli kwa Sowah. Unajua kuna vitu viwili tofautishe. Kuna mtu ambaye ni mchezaji mzuri ambaye anatakiwa kuja kuprove, lakini kuna mtu ambaye ni mchezaji mzuri ambaye kaprove. Unakuwa na mashaka ya nini? Eti unasema sijui ni mtovu wa nidhamu, kamtovia nidhamu nani? Yaani ni kitu ambacho mimi kishangaa kwa upande wa Yanga kumwacha Jonathan Sowah wakisingizia mchezo wa fainali wa CRDB Cup ambao ulifanyika pale kwa maana ya Zanzibar. Wao wakasema kwamba ndo walikuwa ameonyesha utovu wa nidhamu. Hivi mchezaji kwenye motion kama ile, hata mchezaji yeyote yule ungefanya chochote, lakini haiwezi kumzuia mchezaji mzuri eti ukasema sijui ana nini asimchukui. Haiwezekani. Mchezaji kama anakusaidia uwanjani kukupa magoli, una haja gani ya kufikiria utukutu wake? Basi jaribu kumanage. Mapungufu ya Yanga yanaonekana kwenye swala la kusimamia wachezaji, lakini Jonathan Sowah nje ya uwanja ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nibahatika kuzungumza naye bila kufanya recording yoyote.
Ni mchezaji ambaye ana nidhamu kuliko hata wachezaji wengine, anamsikiliza kila mmoja. Inawezekana akiwepo uwanjani ndipo ambapo sasa mashetani anampanda. Kwa hiyo mwisho wa siku na naweza kusema kwamba moja kati ya wachezaji ambao Simba umewapata bora kabisa ambao wataenda kuwapa kitu ambacho mashabiki watakifurahia basi Jonathan Sowah. Na usajili mwingine, lakini usajili wa Jonathan Sowah ni usajili wa kipekee kabisa ambao ndio usajili wa mashabiki wa Simba ambao wanafurahia. Pengine angeingia kwa maana ya Faisal Salum, ndio inaweza pia ni taarifa nyingine mpya kubwa zaidi, lakini usajili mchezaji gani yote kutoka nje ambaye wataanza kuwa na mashaka kwamba atakuwa kama wengine au vipi, lakini Jonathan Sowah akiwa na Singida Black Stars alionyesha uwezo mkubwa sana. Atashindwaje upande wa Simba? Na akicheza michezo 13, magoli 13 ndani ya miezi 6 tu, msimu mzima atakuwa na magoli mangapi? Mimi najua atakuwa na 20 plus. Kama atapata wapishi wazuri, Jonathan Sowah atawaadhibu. Hakuna timu ambayo haitafungwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo moja kati ya usajili bora sana kwa upande wa Simba ni Jonathan Sowah, usajili ambao unawapa sana tabu upande wa Yanga. Yanga hawana amani kabisa kwa sasa. Kusema ukweli, Yanga katika misimu kadhaa iliyopita walikuwa na amani kubwa sana kwa sababu walikuwa wanaingia wachezaji ambao kwa upande wa Simba walikuwa ni wa kawaida. Lakini kwa sasa Simba wamemsajili mchezaji ambao Yanga wanamjua ubora wake, walimhitaji, wakaleta dharau dakika za mwisho, lakini wenyewe wakazembea kumaliza usajili huo. Yanga mpaka sasa, kama ukianza kwenda kupima stress za Yanga kwenye ubongo wa mashabiki wa Yanga, ukienda kwenda kupima stress za ligi itakapokuwa imeanza, utaenda kukutana na jina la Jonathan Sowah. Tukikutana naye atatufanya nini kwenye kichwa cha mashabiki wa Yanga? Yaani hilo ndo kubwa ambalo litakuwa linawasumbua mashabiki wa Yanga wengi. Yaani kichwa kitakuwa kinapata shida. Hivi tukikutana na Jonathan Sowah atatufanya nini? Kwa sababu ya ubora wake ambao ameonyesha mchezaji huyo. Yes, mimi nikushukuru sana ambao umechagua Like Media. Nilikuwa napiga story kuhusiana na usajili wa Simba kumsajili Jonathan Sowah. Ni usajili ambao wamefanya maamuzi magumu, wamefanya maamuzi ambayo naweza kusema ni maamuzi ya kishindo kweli kweli, maamuzi ambayo ni ya ushindi, kwa maana kufikiri kwamba huyu mchezaji yuko karibu na Engineer Saidi, vipi itakuwaje ndani ya kikosi cha Simba, atakuwa bado anaihujumu timu? Mimi nadhani hayo mawazo ya upande wa Simba waondoe kabisa. Mimi naamini mchezaji Jonathan Sowah kazi yake ni mpira miguu, kwa hiyo ataenda kuwanufaisha sana. Lakini kikubwa zaidi ni kwa upande wa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba kukaa chini na Jonathan Sowah. Huenda kweli akawa na masuala mazima ya kutokuwa na kuheshimu, kwa maana muda mwingine tempa zake zikipanda anajisahau mpaka anafanya makosa. Ili asije akapata kadi nyekundu na matukio mengi ambayo sio sawa, basi inatakiwa awe na nidhamu zaidi. Kocha wa Simba Fadlu Davids ana kazi kubwa sana ya kumweka Sowah karibu na kumtengeneza kisaikolojia kuondokana na hizi tabia za utovu wa nidhamu ambao pengine inawezekana ukatokewa kwenye mechi ngumu ambayo inaweza kaikosti timu. Kwa hiyo lazima kocha ajue mchezaji wake ni bora, lakini anaenda kudili naye kwa namna gani. Ndio, ni nyepesi tu, watukutu wapo, lakini kama anakufungia magoli, kazi ya utukutu haina kazi sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Kikubwa subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa michapo na taarifa mbalimbali ambazo pengine ulikuwa uzifahamu. Mpaka wakati mwingine basi, kubukubam. Mimi naitwa Lugano Israel. Ciao.